Na imani tutawapata.
Sawa, mimi nakuacha, lakini waambie hivi, kila mmoja atavaa kanga chini, atavaa kanga juu, wataonekana kama watu wa mila, watu wa zamani. Ndipo nitawapaka dawa hiyo ili waingie katika msitu huo.
Hilo halina shida, acha nikaianze hiyo kazi. Hao wadada lazima niwapate.
Binafsi nahisi hii itakuwa ni kazi ngumu zaidi ya kutimiza lengo la Baba Karobo kupona. Maswali magumu yanayoweza kutokea ni je, itakuwaje hasa kuwapata hao mabinti? Kumbuka mabinti hao wanahitajika mabinti 10 ili waweze kupakwa dawa waende msituni. Najua utakuwa unajiuliza itawezekanaje, bali nikwambie tu kwa msaada wa Kisoda ndio upo uwezekano. Lakini kilichonileta hapa mimi ni kuweza kukujuza, je, mchakato wa kuwapata hao mabinti upo vipi? Basi usiondoke na moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike uweze kunipa sekunde chache tu niweze kujuza kuhusiana na uchambuzi wa kina. Wakati huo tukijiandaa kuweza kutazama episode mpya hapa, nitakujuza ni kipi kinakwenda kutokea, hasa tukirejea matukio yaliyopita moja kwa moja bila kuchelewa. Basi onyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya kuonyesha kuwa unatuunga mkono. Wakati huo tukianzia hapa kwa mganga mfupi ambaye yeye ana kazi kubwa sana, kwa sababu ameweza kumhakikishia Baba Karobo kuwa anakwenda kupona baada ya kumwambia kuwa amempata mtu atakayeweza kwenda kule katika msitu. Lakini nikukumbushe, mara ya mwisho tuliambiwa na Kisoda kuwa yule mganga aliyeshiriki kumloga Baba Karobo ambaye sisi tunamfahamu maarufu kama Lupiana alienda msituni. Sasa haifahamiki kama ni mzima au amefariki, lakini kwa ukimya huu inamaanisha dhahiri kuwa huenda akawa amefariki. Kama ni hivyo, kama atakuwa amefariki, basi itakuwa ni kwa sababu hakuweza kutimiza masharti, kwa sababu tumeweza kuambiwa mtu tu pekee ambaye anaweza kuelekea kule ni mabinti tu. Mabinti hao wanatakiwa waweze kuwa 10, halafu pia waweze kupakwa dawa. Lakini ukiachana na hayo, wanatakiwa wawe wamelidhia wao wenyewe, wao wamelidhia. Sasa je, yupi ambaye atawezekana? Lakini kumbuka Kisoda huenda akawa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kufanikisha hili jambo. Lakini je, hao mabinti watakuwa wamelidhia wao? Kuna kibarua kikubwa sana cha kuweza kuwapata hao mabinti, kwa sababu ni kazi kubwa sana kuweza kumsaidia mtu ambaye wao humfahamu au yeye humfahamu. Lakini kwa tumeweza kuambiwa kwamba mabinti hao hawataki kuwa na umri mkubwa, wanatakiwa wawe na umri chini ya miaka 35. Sasa hapo maana yake ni kwamba hata ndugu zake, mabinti wa ndugu zake na Baba Karobo ambao aidha kwa mfano tukimchukua Kizibo, huenda ukawa umri au umezidi. Kwa hivyo bado kutakuwa na kazi kubwa sana kuweza kumsaidia hasa huyu Baba Karobo. Kazi ni kubwa sana kwelikweli. Na je, hii kazi itatimikaje? Lakini huenda ukawa na msaada mara tu baada ya jukumu alilopewa Mdoli kuweza kukamilika. Ikumbuke kuwa wakati inaanza movie hii tuliweza kumuona moja kwa moja, tuliweza kumuona ambaye ni Mdoli ambaye alikuwa yupo na Baba Karobo. Alikuwa anaongea, lakini pale ghafla akatokea Mama Karobo ambaye alionyesha dhahiri kwamba huyu binti ana laki jambo, kwa sababu ni mara ya tatu anamkuta, na je anataka nini? Akaamua kusema kwamba anamwachia. Lakini pale tunaweza kuona kwamba moja kwa moja huyo ambaye ni Mdoli aliweza kuchekecha akili na kuweza kujifikiria, je, hapa nifanyeje? Na moja kwa moja alipata jawabu la kuweza kumchana ukweli, kuweza kumwambia kwamba huu ni dhahabu. Lakini kuna vitu ambavyo viliweza kumuunganisha na kumfanya huyu Mama Karobo aweze kufikiria kwamba huenda hiki kitu ambacho kinazungumzwa hapa ni cha ukweli, kwa sababu inawezekanaje mtu nilimwagia maji ya moto halafu leo hii ni mzima? Huenda kuna lake jambo. Pia aliweza kumdhihiria na kumwambia, kumdhihirishia kwamba Baba Karobo anakwenda kupona, kuna dalili za kuweza kupona. Kwa hivyo kitu hicho kidogo kimemfanya huyu Mama Karobo aweze kufikiria na kuweza kurudisha majeshi nyuma kwamba aweze kuwaza. Lakini moja kati ya kitu ambacho pia kiliweza kusababisha aweze kurudisha moyo wake zaidi ni hasa pale alipomkuta Mdoli yupo na mwanaume wake wamesimama pale. Hivyo basi aliweza kujua kwamba yule mwanamke kweli ilikuwa ni tamaa zake tu, ni tamaa. Kwa hivyo huenda hicho kitu na anachokiongea ni cha kweli kwamba Baba Karobo ni nyota kweli kweli, ni mtu ambaye ni dhahabu, kwa hivyo asimwache. Huenda hiki kitu kikasaidia. Kwa sababu gani? Moja ya maadui sana ambao wanamuwazia mabaya zaidi ni pamoja na mke wake ambaye ni Mama Karobo, ambaye huyu anamwazia mabaya zaidi, anataka siku zote aweze kufariki, yani aweze kumchinja mama yake. Hawazi ni namna gani ambavyo ataweza kumsaidia, lakini kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini hapo naweza nikasema shout sana kubwa sana kwa Kisoda kwa kuweza kupambania hiki kitu, kwa sababu huenda watu wanaomkatisha nyuma sana Baba Karobo, huenda na huyu yupo, kwa sababu kama anamwagia maji ya moto maana yake anataka kumuua, lakini pia bila kupepesa macho anamshawishi aweze kumchinja mama yake, kitu ambacho kiuhalisia sio kweli, ambacho kiuhalisia kikiendelea hivi basi kinaweza kumfanya hata Baba Karobo akaweza kufikiria kitu. Lakini tukitoka hapo tuelekee katika sehemu nyingine zaidi, hasa katika upande wa Nasra. Kwa sasa nahisi Rasmi ameweza kuona Fasheni kile kitu ambacho kimetokea. Je, wewe unajiuliza kwamba roho imemuuma? Mara ya mwisho wakati anaondoka ilionyesha dhahiri kwamba ameweza kuumia na kile ambacho aliweza kukiona. Ghafla kitendo ambacho aliweza kukiona kilimuumiza sana, kwa sababu alimuona Nasra akiwa na furahi, kitu ambacho kitampa maswali zaidi kwamba je, yule Nasra ambaye walikutana pale, ambaye alikuwa anamwambia kwamba kitu ambacho anakwenda kukifanya au vitu jinsi alivyokuwa anamwambia kwamba huyu ambaye ni Rufa alikuwa anamtumia vibaya, anamtumia vibaya vibaya na anampa pesa kidogo. Leo hii mbona wanaonekana wanacheka vizuri zaidi kama vile wanafurahia. Kitu hicho huenda kikamfanya huyu ambaye ni Fasheni aweze kufikiria vitu vingi sana. Lakini je, kwa upande wako ungepata nafasi ya kuweza kumshauri kitu, je, ukamuuliza kwamba kwa nini anaamua kumwacha mke wake ambaye ni Kizibo? Kwa nini asiishi na mke wake? Kumbuka mke wake ambaye ni Kizibo kwa sasa anampenda zaidi na kwa sasa anamfuatilia na ameamua kumsamehe japokuwa amemwacha na amfikiria tu, lakini na imani kubwa ameshaamua kuachana naye kwamba hana nia yake mbaya zaidi. Lakini kitu cha msingi ni kwamba aendelee kuachana na mambo hayo, kwa sababu tukio la kwanza lilianza kwenye kufuta namba ya mbadala, lakini baadaye akamfuatilia akaja kugundua kwamba mbadala ni yule Nasra. Sasa Nasra akasema kwamba huyu akasema kwamba ni yule, sasa kwamba ni mtu wake tu ambaye amesoma naye ambaye alikuwa anahitaji waweze kushauriana kitu na msongo wa mawazo. Lakini mwisho wa siku kumbuka, huyu ambaye ni Kizibo aliweza kusikiliza kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Kwa hivyo anafahamu ukweli wote dhahiri juu ya yale yote ambayo yanaendelea. Kwa hivyo sio rahisi au kitu chepesi kwa yeye kuweza kukubali tu kirahisi rahisi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ukijaribu kuvifikiria bado tunasema make sense. Kwa hivyo moja kwa moja hiki kitu kinakwenda kumuumiza Fasheni na kitamfanya aweze kujifikiria. Lakini kwa sasa niseme kwamba huyu ambaye ni Rufa ameshakwisha kuchukua pointi zake hapo, kwa sababu mtoto tayari amedata, mtoto amempenda, amependa baadhi ya vitu vichache sana ambavyo ameweza kuviona vipo kwake ndani yake. Basi hicho kitu kimeweza kumfanya aweze kumpenda Rufa ambaye ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa wanatamani waweze kuoa. Malengo yake kwa sasa anatamani aweze kuoa. Kwa sasa kuna kazi kubwa sana. Fasheni ni bora aweze kuachana na huyu Nasra, amwachie tu Rufa ambaye bado hajaoa. Kumbuka Fasheni yeye ameshakwisha kuoa. Lakini tukija upande wa pili ni kwamba kuna mambo mengi kweli kweli ambayo yapo, hasa kwa upande wa huyu Lemi. Lemi bana kwa sasa ameweza kufuata ushauri ule ambao aliweza kuambiwa. Kumbuka Kizito ni mtu ambaye ukijaribu kufikiria ni muhuni tu kama wahuni wengine. Sidhani kama atakuwa na malengo dhahiri ya kuweza kuhakikisha wanafanya kitu cha msingi. Lakini mimi nilikuwa naona kwamba Lahasa ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana. Anampenda kabisa na alikuwa na ndoto na yeye walau waweze kufunga ndoa. Kitu ambacho huyu ambaye ni Lemi anajiona kama vile bado ni mtoto mzuri, bado mtoto mzuri mzuri. Lakini nimwambie tu kwamba inabidi aweze kuhakikisha anatulia, achane na mambo hayo. Najua ungekuwa hata ni wewe ungeweza kumshauri ache atulie kwenye ndoa yake. Kumbuka Lahasa ni mtu ambaye hana noma, lakini kwa sasa ameanza kumchanganya, hasa akimwambia kwamba ametoka kwa ex wake. Lazima maswali yatakuwa mengi. Kiukweli na kiuhalisia ni kwamba kwa tamaduni zetu za Kiafrika ni kwamba ukikutana na ex lazima hapo kutakuwa na kitu ambacho kinaendelea. Kwa hivyo lazima uweze kujifikiria na kuweza kuchukua hatua kwa yale ambayo kiuhalisia ukijaribu kuyafikiria yanaumiza sana. Na imani kubwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia kipaji cha Patrick. Basi ningependa uweze kunijuza hapo kwenye comment, je, aweze kutoa ngoma? Kwa sababu hiyo ngoma ni moja kati ya ngoma yake kabisa ambayo ni kali, na ukisikia mistari yake basi imekaa na imepangiliwa vizuri zaidi. Je, mpo tayari aweze kuachia nyimbo hiyo iweze kutoka? Kama unamkubali sana basi dondosha makopakopa hapo uweze kuniambia kwamba unamkubali hapo Patrick au Patronize, mnyama mwenyewe ambaye anazidi kutisha tisha kinoma noma na anafanya vizuri hasa kwenye kuhakikisha kipaji chake anapambania katika maisha yake, walau hata siku moja aweze kutoboa kupitia kipaji, kwa sababu amesoma lakini ameshindwa kufanikiwa. Lakini je, atafanikiwa? Basi nikuambie tu kwamba wakati huu tukijiandaa kuweza kutazama kipi kitakachojiri, nikujuze tu hakikisha unabonyeza neno subscribe usije kuwa miongoni mwa watu ambao tutakufuatilia na kuweza kupata updates zaidi mapema zaidi. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you Or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Lengo la huyu mtu anayemtumia Kisoda sio lengo baya. Lengo lake ni kuwalinda wenye haki kupitia yeye. Ndio maana anahitaji kumsaidia Baba Karobo kwa sababu kuna watu wanamuonea sana, wale waliomtia ukilema hadi hivi sasa anashindwa kutembea. Na sisi watazamaji hatuna baya kabisa na yeye, tunachohitaji tu atusaidie kuweza kumkomesha huyu Mama Karobo ambaye ana roho mbaya zaidi. Basi moja kwa moja niweze kualika hapa Bongo Movie Network, wakati tukijiandaa kutazama episode mpya, ni azime dakika chache niweze kukuletea uchambuzi na kukujuza yale yaliyojiri na atakaojiri katika movie yetu bora kabisa na pendwa zaidi. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni miongoni mwa njia ya kuonyesha upendo wako kwetu kwa kutuunga mkono, bonyeza neno subscribe. Basi na kama umeshabonyeza neno subscribe, nitoe shukrani zangu za dhati kwa kuweza kuonyesha upendo wako kutunga mkono, na moja kwa moja tuweze kuelekea kuweza kuitazama. Kwa sasa tumeweza kupata kuona kwamba kwa sasa mama yake na Kisoda ameweza kutambua ukweli wote, kwa sababu hapo awali mwanae au mtoto wake ambaye ni Kisoda aliweza kumweleza kwamba anayetoa msaada, anayewasaidia wanakijiji wa sehemu hiyo, watu wote wanaoishi hapo ambao wamekuwa wakipokea msaada, anayetoa msaada sio yeye. Mama yake alikataa na kuweza kusema kwamba ndaaminije. Baadaye akaweza kumwambia kwamba nimeweza kukutana na mtu ambaye alikuwa anafanana kama mimi, na mtu huyo nimemwona sehemu tu mtaani pale, naweza nikakupeleka. Waliweza kwenda na mwisho wa siku akamuonyesha, lakini japokuwa kumuona, lakini kiuhalisia na hali halisi mwenyewe aliweza kujitokeza na kuweza kumwambia kwamba ni mimi hapa na lengo langu na kuweza kuwasaidia watu ambao wana matatizo, ambao wanahitaji haki. Sasa akaweza kumwambia pia, akamwelezea kwa nini anamtumia Kisoda. Anamtumia Kisoda kwa sababu enzi hizo mababu zake walikuwa wanaua wale au wachawi wote ambao walikuwa wanawasaidia, kitu ambacho damu iliyobaki wakaona ni vyema iweze kubaki kwa huyu mtoto, au mizimu iweze kubaki kwa huyu mtoto ili kusudi iweze kuwasaidia watu ambao wanateseka kwa hivi sasa. Basi hiyo ndiyo kifupi jinsi gani ambavyo unaweza kuelewa kwamba kwa nini wanamtumia huyu. Sasa tuje katika moja kwa moja kuweza kutazama kuhusiana na Baba Karobo. Wakati movie hii inaanza, tuliweza kuona Baba Karobo akiwa amekaa ametulia, lakini kitu ambacho cha kushangaza zaidi tuliweza kuona Mama Karobo ambaye aliweza kutokea. Baada ya kutokea aliweza kumwagia maji ya moto, kitu ambacho kiuhalisia kujaribu kutazama ni hatari zaidi. Asingetokea pale Kisoda kuweza kumsaidia na kuweza kumuokoa na kuweza kuyafanya yale maji yasiweze kuwa na nguvu zaidi, hasa ya kuweza kumchoma na kumuunguza. Ama hakika sijui tungeongea nini, kwa sababu yale maji ya moto amemwagia kwenye maji, maji ya moto yale amemwagia usoni, kitu ambacho kiuhalisia angeungua vibaya sana, akaungua sana. Lakini Kisoda ameweza kuja kumuokoa. La sasa swali, je, hadi hivi sasa, je, roho ya Mama Karobo, je, Baba Karobo bado hajaifahamu? Hajajua kama huyu mtu anaweza kaniua hata mimi? Na kwa nini anashinikiza waweze kumuua mama yake? Je, kesho hawezi akamuua Karobo? Kesho hawezi akamuua yeye mwenyewe? Muda wote anaweza akamuua. Na ndio maana wakati kujaribu kutazama kwa sisi watazamaji, baada tu ya Baba Karobo kuweza kumwambia kwamba awahi kurudi hiyo sehemu anapoelekea kwa sababu hali yake sio nzuri, amemwagiwa maji, hivyo basi akirudi kidogo anaweza kapona. Lakini baadaye Mama Karobo kimomo aliweza kusema kwamba anatamani walau hata akirudi akute Baba Karobo amekufa, kitu cha kiuhalisia ambacho kikifikiria kwamba moja kwa moja huyu Mama Karobo Ana uwezo wa kumuua. Je, kuna haja ya yeye kuweza kuendelea na yeye kuishi naye? Kwa nini anamng'ang'ania sana? Kitu cha kuhalisia ni kwamba najua hata wewe unaumia sana vitendo anavyomfanyia. Walau hata ungepata nafasi, au sisi watazamaji wote, watazamaji wa movie, tungepata nafasi ya kuweza kumfikia Mama Karobo pale alipo, nadhani tungeweza kumchapa vibao na kumchapa makofi, kwa sababu ni mtu ambaye ameonekana na roho mbaya zaidi. Kitu ambacho anakifanya kiuhalisia ni kitu kibaya sana kwa kuweza kumtaka Baba Karobo aweze kumchinja mama yake, kitu ambacho Baba Karobo kwa yeye hataki kabisa. Hataki hicho kitu kiweze kutokea na hataki aweze kumchinja mama yake, hawezi akafanya hivyo. Lakini kwa jinsi vitu anavyofanyiwa kiuhalisia, inaweza kafika hatua akaweza kujifikiria na akawaza sana. Sasa kitu kingine labda tuweze kuhama katika kuweza kutazama sehemu nyingine katika movie hii, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo najua unatamani kuweza kuvifahamu, hasa tukianzia na upande ule wa kuweza kumuona yule mganga alielekea kuchukua dawa. Je, atakuwa ameipata au hajaipata? Japokuwa tuliweza kuambiwa kwamba huyo mganga anaweza kama amekufa au hajafa, vitu ambavyo bado tunajiuliza maswali na tunawaza, je, itakuwaje? Tukija katika upande mwingine tuweze kuelekea huku kwa moja kwa moja tuelekee kwa Kizibo. Kizibo kwa sasa ameweza kufahamishwa na ameweza kumchana ukweli Fasheni kuhusiana na kile ambacho aliweza kukiona, na sehemu ambapo alipindishwa pindishwa, basi ameweza kujuzwa na rasmi imeweza kuwekwa wazi kwamba Nasla ni mtu ambaye kwa sasa walikuwa wapo naye na imeweza kujulikana. Fasheni kazi anayo kwa sasa, kwa sababu ameweza kujitetea kiasi fulani kwamba yule ni mtu ambaye walisoma naye japokuwa bado haimuingia akilini, ndio maana ameweza kuzungumza na kusema kwamba lazima wivu awe nao kutokana na kile kitu ambacho aliweza kukiona. Hasa kwa sasa kuna wakati mkubwa sana ambao Fasheni anakwenda kuupitia. Ameweza kuambiwa hisia za Nasla kwamba anampenda, kitu ambacho kwa sasa anakifikiria atafanyeje, atamjibu au atafanyeje. Wakati huo huku, wakati mwingine huku bado mke wake anamsumbua sana, anamwambia ukweli vitu ambavyo kiuhalisia vinamuumiza sana. Lakini wakati huo on time bado kuna wakati mwingine ambao ni mgumu zaidi kutoka kule kwa Nasla, ambapo tayari Rufa ameweza kutupia nyavu na nyavu zimeweza kumkamata moja kwa moja, kuuteka moyo wake, hasa kwa kile kipaji. Kama unavyojua wasichana siku zote ni watu ambao wanapenda vitu vichache sana, vitu vidogo tu vinaweza vikamfanya aweze kukupenda zaidi, hasa kwa upande wa aidha kama una kipaji, una pesa, una kitu fulani cha kitofauti na wanaume wengine zaidi, basi kitu hicho kinaweza kukufanya aidha ukapendwa zaidi. Msichana amekuwa akipenda. Kwa hivyo kwa sasa tunapata kuona kwamba Rufa ameweza kumvutia Nasla au kumfanya Nasla aweze kumpenda kwa sababu tu ana kipaji kile ambacho aliweza kukionyesha cha kuweza kuigiza lugha tofauti, kimemfanya aweze kumpenda. Kwa hivyo hii inampa nafasi yeye kuweza kumfikiria. Kwa hivyo hapa moja kwa moja lazima Fasheni atakuwa na wakati mgumu sana, hasa kuweza kuhakikisha anapambana kwa mke wake au asiweze kujulikana, lakini kule pia ameweza kupata pingamizi kwa sababu Fasheni na yeye kidogo moyo wake unaonekana kwamba unatamani hicho kitu kiweze kutokea. Sasa huo ni wakati mgumu ambao anakwenda kukutana nao. Je, ungepata nafasi kwa upande wako wewe ungeweza kumshauri kitu gani? Lakini wakati huo turudi nyuma tuende mbele kwa upande wa Lemi. Lemi kwa sasa anashauriwa sana na Kizito kwamba aweze kuachana na Mr. Lahasa. Lahasa ni mtu ambaye kiuhalisia ukijaribu kufikiria kwamba yeye ni mtu ambaye hana mambo mengi, na na imani kwamba anaweza akafanyiwa hata haya yote ambao wanapanga mipango, na mwisho wa siku yote haya yakaweza kutimia na yakapita, kwa sababu yeye ni mtu ambaye amekuwa hawazi kuhusiana na lolote lile. Kwa hivyo yote anaweza akapangwa na yakatokea, lakini mwisho wa siku ukijaribu kutazama ni kwamba mwisho wa siku yote ikawa all in all, vyote anavyovifanya vikawa havipo, havileti uhalisia. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi naweza nikashauri kwamba ni bora walau hata Lemi aachane nayo, afocus. Kama anaamua aweze kuachana naye direct, aweze kuachana. Lakini aliweza kutujuza na kutuambia kwamba kuna mtu ambaye aliweza kumwambia, aliweza kumsababisha aweze kukutana na Lahasa. Kwa hivyo akifanya hivyo ataweza kuumia, na ndio maana kitu anachokihitaji ni kwamba Lahasa mwenyewe aweze kumwacha. Ndio kitu ambacho anakihitaji, hataki kumwacha yeye mwenyewe. Kwa hivyo anahitaji aweze kumfanyia visa vitakavyomfanya aweze kuachwa. Na imani kubwa natamani kuweza kujua vitu vingi sana zaidi, lakini hii ilikuwa ni uchambuzi moja kwa moja, na nikwambie tu kwamba kama ni mara yako kwanza au ulikuwa ukinisikiliza mwanzo hadi mwisho, basi hakikisha unaungana na mimi kwa kuweza kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe.